Tony, tayari nimeshakula. Uliniambia nikale kwanza tuweze kuongea. Wewe ulikuwa unaongea nini na Peter? Peter amekuja kufanya nini hapa ofisini? Usije ukakuta Peter amekuja hapa kwa ajili ya kutuharibia, kwa sababu tunamjua Peter vizuri. Hataki kabisa kuweza kuniona mimi nikiwa na amani. Anatamani kuweza kuniona ni Amanda yule yule ambaye nimekuwa wa shida kila wakati. Ni mtu ambaye asiyejali mtu yoyote. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho ulikuwa unaongea na Peter?
My darling, sikuwa naongea na Peter kitu ambacho labda kinachohusiana na wewe ni sehemu ndogo sana. Peter amekuja hapa kwa sababu alituma proposal ya sisi kuweza kuwekeza katika kampuni yake, lakini proposal hiyo nimekataa kwa sababu hajatimiza vigezo na masharti, na mimi na Peter hatuwezi kufanya kazi. Sio kwa sababu eti wewe ulikuwa na mahusiano na Peter, no. Sio mtu ambaye yuko serious, kwa sababu mtu ambaye yuko serious angejua kabisa kile ambacho anakuja kukiomba hakijakamilika na akakifanyia kwanza kazi.
Lakini biashara za Peter haziwezi kuingiliana na biashara zako. Mimi ninavyojua Peter ni mtu wa madili madili. Sasa hiyo ofisi ambayo amefungua, kwanza una uhakika ni ofisi yake? Kwa sababu Peter huwaga anafanya vitu ambavyo yeye anataka pesa ya haraka. Na hiyo kampuni ni kampuni aina gani? Alianzisha lini? Sio kwamba namuongea kwa sababu nachangia ile akose. Hapana, ni mtu ambaye hata sitaki kuwa karibu naye. Ni mtu ambaye hata sitaki kumuona kwa yale magumu aliyonipitisha. Aende tu na safari zake na mimi niende na zangu.
Unachokiongea ni ukweli. Yule jamaa amekaa ni jamaa wa madili madili, hana vitu ambavyo vimenyoka, na ndio maana alikuwa anataka 100% sisi tuweze kuwekeza katika kampuni ambayo sisi hatuifahamu, alafu eti yeye awe msimamizi. Who does that? Eh? Unataka kuwekeza alafu unataka wale watu wakupe 100%, huna chochote ulichowekeza. Maana yake ni rahisi hata kuweza kuiua biashara na kusema kwamba haukufanikiwa. Ah, tuachane na mambo ya Peter. Amanda, mimi sitaki tena uniite Tony. Mimi ni mpenzi wako. Tunapokuwa wawili, hebu itafuta majina mazuri ya kuniita.
Tony, lakini hapa tuko kazini bwana. Sio vizuri kuweza kuitana majina ya huko tuje tuitane hapa. Hapa tunafanya kazi. Tena wewe ni bosi Tony, sio Tony. Bosi Tony. Nisamee kwa kukuita Tony. Wewe ni bosi wangu.
Utaniita jina nalolitaka, jina zuri, au nipige kelele kila mtu asikie? Tuko kazini, lakini si ofisi yangu.
Sawa basi mpenzi.
Wo! Ameniita mpenzi jamani, njoni. Toka uko chini ya meza mpenzi wangu.
Samahani kakaangu kwa kukupotezea muda wako. Kwa kweli kuna kitu kimenitatiza, ningependa kujua. Wewe ni mmoja wa walinzi katika hii hoteli?
Ndio, mimi ni mlinzi katika hii hoteli. Nimekuona namna ambavyo walivyokufurusha huko ndani, na tumepewa oda ya kuto kukuruhusu kabisa kuweza kuingia ndani ya hii hoteli na mke wa bosi.
Mke wa bosi? Hakuna mke yeyote wa bosi ambaye nimekutana naye. Hii hoteli ni ya nani? Na huyo mke wa bosi unayemzungumzia ni nani? Mimi nimegombana na msichana mmoja huko ndani, ambaye huyo msichana alikuwepo ni dada yangu wa kazi nyumbani. Kwa kweli yeye ndiyo aliyoambia wale walinzi waweze kunifurusha, na amewaita kwa majina. Mmoja wao alikuwa anaitwa Anthony. Nikashangaa amefahamiana wapi na walinzi wa hapa, wakati yule alikuwepo ni msichana wa kazi tu wa ndani. Jamani, au nachanganyikiwa?
Hivyo wewe kichwa yako iko sawasawa kweli? Au alikubinya utosi pindi ulipozaliwa? Mfanyakazi wa ndani anaweza kutembea katika gari mashine namna ile aliyoondoka nayo? Yule ni mke wa bosi mwenye hii kampuni. Hii 5 star hoteli ni ya yule mchumba wa yule dada ambaye umemwona, anaitwa Amanda, ni roho ya bosi. Sasa kama wewe bosi onekane hapa, kiukweli usionekane hapa, au nenda kaongee na yule madam vizuri aweze kupurusu.
Amanda amekuwa mke wa bosi? Hii hoteli ni ya nani? Samahani kaka. Samahani kwa kujiuliza, kwa sababu hapa nachanganyikiwa. Ningependa kujua huyo msichana Amanda, huyo mchumba wake ni nani?
Usinipoteze muda wangu. Tony Enterprise ndo mwenye hii hoteli.
Ulikotoka mwanangu ni salama, umefanikiwa.
Mama, kufanikiwa kulikuwa ni kugumu. Nilikuwa nimeenda tu kujaribu kuangalia kama wanaweza kukubali, lakini hakuna chochote ambacho nimekipata huko. Zaidi sana nimeenda tu kujizalilisha. Mama, huyu mwanaume asingeweza kunikubalia kwa sababu mwenye kampuni ndiye anayetembea na yule msichana ambaye mimi nilikuambia alikuwa anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile yule msichana atakuwa amenipaka mavi. Unafikiri wanaweza kukubali kweli mimi nikaweza kushikwa mkono na mtu ambaye anajua kabisa ni mume mwenza?
Pole sana kijana wangu, nakuelewa na naelewa ni wapi ulipotokea. Lakini unaweza kujaribu ukaongea na huyo msichana. Nyinyi mnaweza kujua namna gani mlikuwa mnaishi ili uweze kuongea naye vipi, na hata kama kuna mabaya ambayo umefanya kijana wangu, unaweza kuomba msamaha. Msamaha ni kitu kidogo sana, lakini kina maana kubwa. Peter, utawezaje kuishi hivi bila kazi hapa mjini? Utawezaje kuendeleza maisha yako?
Mama bwana, sidhani kama inawezekana. Huyo msichana kwa namna ambavyo alivyoniongelesha, mama, nadhani haiwezi kuwezekana. Lakini pia mama, mimi na yeye tulifikishana sehemu ambayo hata siwezi kuelezea mama wangu. Eh? Wewe mtu alikuwepo ni mpenzi wako, ukampatia ujauzito, ukamtelekeza, ukamnyanyasa, ukamweka kwenye kazi za ndani. Mama, hata ungekuwa ni wewe kweli ungeweza kunisamehe? Eh? Mama, hata nikijaribu sioni kabisa Peter nikifanya hiyo.
Kwa hiyo mwanangu, umepanga kufanya nini? Yaani umepanga na wewe kuharibu maisha yako kama Maria alivyoharibu ya kwake? Unajua kiburi, jeuri, hicho ndicho kinachofikisha watu sehemu ambayo ni mbaya. Hata mimi mama yako mimi naelewa, kwa sababu na mimi nimekuwa hivyo hivyo kama nyinyi. Lakini mwisho wa siku nimekuja kuona haina maana, ni kujishusha tu mwanangu. Tena hasa maisha yakisha kushika sehemu mbaya, ni kujishusha kijana wangu.
Wewe tena nyumbani kwangu ulivyoondoka hapa na mbwembwe, umevuruta vibegi vyako au pesa zimeisha?
Unajua nini kuhusiana na pesa wewe? Nimekuja hapa tukae tuongee kama watu wazima. Sijaja kuongelea masuala ya pesa. Ni mimi au ni wewe ulikuwa unataka pesa? Kuna siku hata moja mimi nikuja nikwambie nimekuja kwenye hichi kijumba chako kutafuta pesa? Mwenda wazimu nini wewe? Mwangalie na ule mama anavyotoa macho. Si aende ndani.
Yule mama ni mgeni wangu mimi, na si alikuwa mama wa rafiki yako. Sasa unakasirika kitu gani? Sema kilichokuleta haraka haraka uondoke, kwa sababu mimi mwenyewe siku yangu imeshavurugika.
Na bado haijavurugika vizuri. Unaniona mimi hapa? Huko nilikotoka nimevurugwa kuliko ulivyovurugwa wewe. Nimekutana na ule mwanamke wako wa zamani. Yule mwanamke kumbe sasa hivi ni mali ya bosi. Yaani kwa namna ambavyo alivyonifanyia, alivyonidhalilisha, siwezi kumsamehe. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa. Nimekuja kukuona Peter kwa sababu nina ujumbe wako muhimu sana. Umesikia ile michezo uliokuwa unafanya? Hapa unaniona mimi Zakala ni mjamzito, nina mimba yako.
Mimba yangu? Mimba yangu kutokea wapi tena? Mimba yangu si ningekuwa nayo mimi? Zakala, au umechanganyikiwa wewe? Umeenda kubeba mimba, wanaume wamekupachika mimba huko, sasa umeamua kuja kumsingizia Peter. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nilipo sina hata senti 5. Unaniona mimi? Nahangaika hangaika, yani kama jogoo aliyekatwa kichwa.
Usiniletee maneno ya wenda wazimu. Mimi sio muuni mwenzako, wala sio yule msichana ulikuwa unamjibu vile unavyotaka. Mimi sio toi la kuchezea. Tafuta pesa mwanaume, uweze kulea kiumbe chako, la sivyo makamasi yatakutoka. Naona umeshamweka karibu mama mkwe wako mwingine pale. Sasa kwa taarifa yako, huyo mjelajela mimi hata sijali kuhusiana na yeye. Ninachojua nina mtoto wako tumboni kwangu na itabidi umhudumie.
Balaa gani hili jamani? Ina maana mtu kaenda kubeba ujauzito? Sasa hii ni shida gani nimeenda kujiletea jamani? Si bora hata yule Amanda alikuwa ni mpole kidogo, ni mkarimu, anaweza kuvumilia shida. Huyu sasa hizi si shida jamani. Sitakuja kuuana huku ndani. Asalale. Nilikuwa nategemea jamani nianze kujipanga katika maisha yangu, angalia sasa. Mtu mwenyewe anatembea kama kinambiri.
Mbona ameondoka hata kunisalimia hawezi kunisalimia? Ina maana amenisahau?
Au ameshasikia taarifa za kwetu kwamba tumefilisika? Huyu msichana anadharau sana. Huyu ndo Maria alikuwa anamuita ni rafiki yake. Ni rafiki gani asiyekuwa na adabu? Na walikuwa wanazungumza nini na Peter? Mbona kama Peter amepigwa na butwa? Na si walisema wameachana? Jamani, hii dunia nitajionea vingi. Ni bora nirudi kule kijijini kwangu. Unakaa hapa hata kula huwezi kula. Yaani uko hapa unasikitika wakati umeshafungwa miaka yote 10. Ina maana utakaa bila kula. Kula hapa ni magereza, inabidi ugangamale. Hakuna mtu atakuja hapa eti kukuletea mkate. Hapa sio nyumbani kwa wazazi wako. Inabidi ule kichochote utakachokipata. Na hivi ndivyo tunavyoteseka. Wakati mwingine tunakula maharage yenye wadudu, wakati mwingine tunakaa muda mrefu bila kuletewa chakula. Ni lazima uweze kugangamala. Sasa unaonekana ulikuwa maisha bora. Nini kimekuleta hapa magereza? Nimepoteza vitu vingi sana katika maisha yangu. Kwa kweli niko hapa ndani, sijui hata hali ya wazazi wangu inaendeleaje. Mama yangu alikuwepo katika pale nilipokuwa nasomewa hukumu. Alikuwa analia sana kwa uchungu. Sijui atakuwa anaendeleaje. Siwezi, sina hamu ya kula. Kiukweli mimi sielewi nimefikaje hapa. Ni jeuri, ni kiburi, ni kutokusikiliza ama ni kitu gani? Ni hasira, hata sielewi. Kwa kweli unavyosema kwamba mimi sijawahi kuzoea kuishi maisha kama haya. Nimekuwa nikiwa tokea nikiwa mtoto, napata kila ninachokitaka. Kama mna uwezo, kwa nini msipigane ili muweze kuja kutoka huku? Sisi kina Mandarina tunafurahia kuweza kukaa huku kwa sababu huku kuna furaha. Tunaweza kupata chakula, tukala. Huko tulikotoka tulikuwa hatuwezi kupata chakula. Yaani ni mpaka tuweze kufanya kazi kwa bidii sana. Wewe unalia una miaka 10, mimi mwenzako nina miaka 20 hapa. Na sijui hata ni lini natoka. Na wala hata siogopi. Niko nimegangamala kwa sababu huku hakuumbiwa mnyama, ameumbiwa binadamu na binadamu wenyewe ndio sisi. Sasa wewe kwa nini ulitaka kumuua mtu? Uliwezaje kumuua huyo? Ulitakaje kumuua huyo mtu? Kwa kweli ni story ndefu Mandarina. Mimi naona tu ungekaa chini ukapata kula hicho chakula changu. Haya matatizo yangu hata nikikusimulia hayawezi kunitoa hapa nilipo. Nimeshafika hapa nilipo, inabidi nipambane kwa hapa nilipo. Ni kweli unavyosema, inabidi nigangamale. Kwa sababu miaka 10 sio kitu kidogo. Nitakuwa nimepoteza vitu vingi na nitakapotoka nje sijui itakuwaje. Natumaini watu watanipokea tena. Ana mwanangu, leo ni siku ya kazi na muda kama huu umeketi hapa. Sikuoni kabisa ukiwa hata na dalili za kutaka kwenda kazini. Ni nini kinachoendelea Ana? Usitake kuniambia yale mambo ya kitoto ndio aliyokufanya wewe ukaweza kukaa nyumbani. Ana, usitake kuniambia hivyo kwa sababu mama yako nitakufa hata kabla siku zangu. Unajua namna gani ninavyokutegemea mwanangu. Na tunategemea hiyo kazi ili tuweze kupata chochote kitu. Na niweze kununua dawa zangu za presha na sukari mwanangu. Yaani mama, unaiwaza kazi yangu kwa manufaa yako peke yako. Niende kazini kufanya nini mama? Mama, kama ni kazi nimeshaifanya sana. Na nilijitolea miaka yote hiyo iliyopita ili kuweza kufanya kazi. Kiko wapi? Nimepata faida gani? Zaidi ya kununua hizo dawa zako kila mwezi. Kuna kitu gani kingine? Na ndicho unachokijali mama. Sidhani kama hata unajali. Mimi Ana najisikiaje moyoni mwangu. Mwanangu, mwanangu. Hebu usichukulie hasira. Kila wakati nitazungumza na wewe mara ngapi? Hivyo vitu ambavyo ulitaka kuanzisha na huyo Tony havina faida mwanangu. Huyu kazi ndiyo mzazi wako. Kazi ndiyo nguvu yako mwanangu. Unaacha kazi uje ukae nyumbani. Unataka mimi nikwambie kitu gani? Nikudanganye nini mama? Nikudanganye kwamba unaweza kumpata mtu ambaye hataki kuweza kuwa na wewe? Au nikudanganye mama nitaenda kumleta hapa nije nimfungie hapo katika miguu yako? Hebu niache mama niweze kupumzika. Pesa sio kila kitu katika maisha. Wako waliokuwa nazo na hawana furaha. Niache mimi niweze kukaa huku nyumbani. Kwa sababu nimeona nikiendelea kukaa pale kazini nitakuwa kichaa. Alafu nitakuja kufanya kitu ambacho nitakuja kujutia na kupelekwa mahabusu bure. Manake hata kupandishwa kizimbani sitopandishwa. Vithibitisho vitakuwa vimeshakamilika. Mama, nimechagua njia ambayo iko sahihi. Niache niweze kukaa. Niache niweze kupata amani yangu. Peter mwanangu, yule aliyefika pale sio Sakala.
Ndiyo yeye mama, na amekuja ameongea alichotaka kuongea. Unajua mtu mwingine bwana aliamua kuondoka mwenyewe, na wala mimi sasa sikumsumbua. Alianza tu kuniwekea vituko vya hapa na pale, akaona kama hawezi kuishi na mimi kwa sababu sina pesa kwa kipindi hichi na nilikuwa namtegemea, akaona kwamba nataka pesa zake. Sasa naona kama huko alikokaa ameona maisha yamekuwa magumu, sasa anaamua kutaka kujirudisha taratibu taratibu. Unajua hawa watu tunapowapa nafasi wanatuona sisi kama wajinga.
Ah, mwanangu nimeshangaa. Zakala si alikuwa anakuja kwangu na kuniita mama. Yaani ameniona hapa hata kunisalimia jamani. Au hajui kwamba Maria amefikwa na matatizo? Eh? Na hili swala la Maria siliko katika magazeti yote. Nani ambaye asiyejua kuhusiana na hii kesi ya Maria? Nani asiyejua kuhusiana na sisi? Ama sasa ananidharau kwa sababu mimi nimefilisika. Amesikia kwamba nimefilisika, anajua siwezi kumsaidia chochote, ndio maana akadharau hata kunisalimia akashindwa.
Mama, wakati mwingine hata sio muda wa kujiumiza kichwa. Usiexpect vitu vingi sana kwa watu, sana sana hawa watu ambao wanataka kutengeneza kitu kutoka kwako. Yaani utaumiza kichwa chako mamangu. Hawa wasichana wa mjini hawa, ni changamoto mamangu. Hilo hata sio swala la wewe kukaa na kuanza kufikiria sijui ni nini kimepanda, ni nini kimeshuka, sijui kwa nini hakunisalimia, kwa nini alifanya hivi. Hayo ni ya kuachana nayo mama. Sasa hivi tuna kitu kikubwa, namna gani ambavyo Maria anaweza kutoka kule gerezani.
Hayo ni kweli mwanangu, lakini nilishangaa. Unajua mtu ambaye umezoea kukaa, hamna ugomvi, mlizoea kuongea vizuri, kusalimiana. Sasa sielewi, yani amenikuta hapa hata kunisalimia. Yaani akaondoka na ameniona. Ah, nimebidi nijiulize mwanangu maswali kuhusiana na swala la Maria. Kwa sasa itabidi niende tu kwanza kijijini huko nikamwone baba yake niweze kuzungumza naye. Eh? Unajua baba yake ana namba za wale wanasheria ambao walikuwa marafiki zake hapa mjini, labda wanaweza kufanya kitu wakamsaidia Maria.
Ah, Merimela mke wangu, jana nimeongea na Raki. Kwa kweli amenipa idea nzuri sana. Yaani hata mimi ningekuwa na bosi kama huyo, sasa hivi ungekuta mimi nina umiliki wa vitu vingi tu. Hivyo unajua Raki anataka kuongea na bosi wake kuhusiana na kuuziwa nyumba aweze kulipa kidogo kidogo kutoka katika mshahara wake mpaka aweze kumaliza. Na huko anakofanya kazi sasa hivi kwa huyo bosi ambaye anaishi naye, kwa kweli mshahara anaopata ni mzuri. Unaweza kuamini umezidi mara mbili ya ule ambao na nusu ya ule ambao alikuwa analipwa kule kwa mke wake.
Eh, basi ndio maana ameenda kukaa kwa huyo bosi wake. Inaonekana huyo bosi wake yuko vizuri. Na anafanya kazi gani? Ana biashara gani? Usije ukakuta watu wameweka tu kiofisi sehemu, lakini biashara wanazozifanya ni biashara haramu. Hmm? Malia, kabla hujaanza kufurahia maisha ya mtu, ni lazima uweze kujua ni biashara gani anazozifanya. Manake wengine hapa tunadanganyikaga. Usije ukaniacha mimi na watoto. Hawa watoto sitoweza kuwafanyia chochote, mimi ni mama wa nyumbani.
Sasa Merimela, ni biashara gani hiyo nyingine? Wewe unajua Tony Enterprise alivyokuwa ana vitu vingi, ana mahoteli, ana majumba, ana makampuni. Hicho sio kitu cha kuweza kubabaisha kutoka kwake bwana. Tunajua ndo tajiri ambaye yuko hapa nchini kwetu, ambaye anaongoza. Merimela, mimi nakwambia rafiki yangu Rakia ana bahati, ana bahati ya mtende. Wakati tukiwa tunasoma nilikuwa nimemwapia kwamba mimi nitamiliki nyumba kabla yake, lakini naona mdogo wangu akienda kumiliki nyumba kabla yangu mimi.
Bora hata yeye amepata bahati. Sisi tunahangaika kodi ya nyumba hapa mpaka tushikane mashati, yaani mpaka hiyo kodi ya nyumba iweze kulipwa. Makamasi yametutoka. Kwa hiyo ulikuwa una mpango gani? Si uweze kuongea naye? Na wewe kama unaweza kupata ajira hapo, uweze kupata nyumba na wewe. Mimi nikija nikipata nyumba yangu nikakaa kwa amani, hata mwili wenyewe utaongezeka, hata nuru yenyewe nitapata. Yaani kila siku nazidi kuwa mweusi kama giza kwa sababu ya matatizo na shida. Nilidhani kuolewa na wewe ningeweza kupata faraja na tungeweza kupata maisha mazuri.
Ila wewe bwana, hicho kichwa chako kama kinakuwaga, kuna wakati kinaweza kikajiswitch kikaleta mambo ambayo hata hayafahamiki. Sasa hizo ni kauli gani unanipa? Ina maana hauna furaha kuweza kuwa na mimi mpaka umefikisha watoto wawili? Merimela, hebu angalia kauli zako bwana.
Haya bibie, niambie ni lini unataka tuweze kuoana, kwa sababu mimi sina mpango wa kuweza kupoteza muda. Nataka uwe mke wangu na tuweze kuwa na furaha, na kama unavyoona Raki kaka yako tayari ameshapona na anaendelea kuwa vizuri zaidi, na ameniambia kwamba hata Jumatatu anaweza kuja kazini.
Mpenzi, kwa kweli nilikuwa sijapanga kuolewa na nilikuwa sijui kama siku kama hii itafika.
Mpenzi wangu, hilo likae katika kichwa chako kuanzia sasa hivi. Hiyo ndo hatua ambayo ninayotaka kuifanya, na ninataka nikishaongea na kaka yako nifanye decision zangu ni lini ambayo tunaweza kuoana. Amanda, hakuna kitu ambacho tunachosubiria. Hauna mtu, sina mtu. Ni vyema tukakaa tukaanza kutengeneza familia. Nina kila kitu ambacho nilichokihitaji katika maisha yangu, isipokuwa tu mwanamke. Na wewe nimekupata. Ni mwanamke ambaye nakupenda, tunaendana, tunasikilizana. Sasa tunasubiri nini?
Ni sawa Tony, utaniambia tu pindi utakapokuwa tayari, na mimi nitaongea na kaka yangu. Kama utaongea na Raki kuhusiana na masuala yako, ni sawa. Ukishamaliza mimi nitaongea naye. Sina watu wengi sana kwa kuweza kuwashirikisha jambo hili. Niko mimi na kaka yangu na yule mdogo wetu ambaye tunaishi naye pale. Kwa hiyo kwa upande wangu ni mimi na kaka yangu, lakini pia wewe sio mtu mbaya, ni mtu mzuri, unanipenda, unanijali, unaijali familia yangu, na ndicho ninachoshukuru. Na kama umekubaliana na yale yangu yote yaliyotokea, mimi sina tatizo.
Sawa basi, hilo halina shida, tufanye kama limeisha, kwa sababu kwa upande wangu mimi ni kuongea tu na Raki. Na Raki tukishakubaliana, labda baadhi ya mambo naweza kuendelea na wewe. Unaweza kuwataarifu watu wangapi unao uliokuwa nao. Ni kama mimi tu, mimi mwenyewe sina watu wa kuweza kuwataarifu kwamba kwa sasa naoa, kwa sababu hao watu hawakuwepo katika maisha yangu kipindi ambacho nilikuwa nahangaika na mama, nilikuwepo mwenyewe. Sasa hao watu na watu wapi sasa hivi? Ni kitu kidogo tu ambacho tutakifanya ambacho kitaweka heshima kwetu, basi tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. I love you so much.